Uhali gani mpenzi mtazamaji wa IBM Channel, karibu sana katika chaneli yako pendwa, mahali tunapoongelea zaidi kuhusiana na masuala ya usui wa uzalendo na ukuu wa Mwafrika. Kwa majina yangu ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe, ni mwalimu wa neno la Mungu. Karibu sana. Leo nimeamua kupigia hapa leo picha yetu kuona, angalia namna ambavyo hii ni gari, ni chuma, lakini chuma hii angalia ilivyo imara kweli kweli. Ndivyo ambavyo na sisi wana DOM Battalion, watu wanafunzi wa Magufuli hatutaweza kumsahau hata kama ameondoka, lakini anabaki kama hii chuma hapa ilivyo. Kwa hiyo karibu sana, nipende kukukaribisha. Lakini leo mada yangu ninayotaka kuiongelea katika siku ya leo ni kuhusiana hasa na hiki ambacho kuna mtu mmoja aliongea kauli ambayo kimsingi haikuwa ni kauli nzuri sana sana, lakini hasa hasa ndicho nataka kukiongea hasa kwa siku ya leo, kwa sababu tunakumbuka, kama watu wanakumbuka, kuna huyu bwana anaitwa Mdude Nyagali wa Chadema, Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kwa kauli aliyokuwa ameiongea au kauli aliyokuwa ameitoa kuwa walikuwa kwenye kongamano lililokuwa linaongelea kuhusiana hasa na mchakato mzima wa katiba mpya. Na huu mchakato wa katiba mpya tunakumbuka namna ambavyo Rais Samia Suluhu Hassan alivyoongea kuwa si niacheni kwanza nifungue nchi na vitu kama hivyo, lakini ndipo akatokea sasa huyu kijana wa Chadema anaitwa Mdude Nyagali akasema wembe niliotumia kumnyoa mtangulizi wake nitautumia kumnyoa na yeye pia. Wazalendo huwa tunajiuliza maswali mengi kwamba okay, Magufuli wetu ameondoka, na katika kuondoka hatujui ni nini hasa kilichokuwa kimemuondoa, na katika kutokujua ni nini hasa kimemuondoa, anakuja anatokea mtu anakuja kusema wembe sijui aliotumia kumnyoa Magufuli ndio wembe huo huo pia atakaotumia kumnyoa na Samia Suluhu Hassan. Sasa swali tunajiuliza, je, wembe aliotumia ulikuwa ni wa namna gani? Lakini wakati huo huo serikali ilituambia kuwa mtu mwenye malalamiko apeleke malalamiko yake kama kweli anahisi kuwa kuna kitu ambacho kimehusika, kwa sababu Magufuli kama Magufuli amekufa kwa nini, ile tunaita kifo cha asili au natural death. Kwa tukaambiwa kuwa mwenye malalamiko kama ana malalamiko kuwa Magufuli amekufa namna gani, ambaye ana ushahidi aweze kupeleka. Sasa je, haukuwa ni wakati mzuri sana kwa serikali hasa kwanza kudili na watu wa namna hii? Kwa sababu mtu anawezaje kusema kauli kama hiyo kuwa wembe nilioutumia kumnyoa mtangulizi wake nitautumia pia kumnyoa na huyu mama yenu? Tena alisema nendeni mkamwambie mama yenu. Kwa hiyo sasa unaweza ukaona vitu vya namna hii, namna ambavyo mambo yanakuwa si mambo. Na mimi ningeomba tu kitu kimoja kuwa tunatakiwa tuwe makini, kwa sababu nakumbuka serikali yetu kama serikali yetu ilituambia kuwa tusihoji, lakini kuna vitu vingine inabidi tu, yani hakuna namna, yani inabidi tu tuvihoji. Kwa nini tunavihoji? Kwa sababu nakumbuka labda nikumbuke kitu kimoja, wakati Tundu Lissu akiwa yuko Ubelgiji alikuwa na taarifa zote za nini kinachoendelea huku, na hata juzi juzi hapa alipokuwa Kenya anazindua kitabu chake aliulizwa kauli moja kuwa ilikuwaje kuwaje hasa kwenye kifo cha Magufuli, wewe unasemaje? Aliongea kauli kidogo ilikuwa ni kauli tata, na kitu alichokiongea alisema kuwa mimi nilijua wiki moja kabla kuwa Magufuli alikuwa amekufa kabla hawajamtangaza. Sasa swali, kwa nini tusingeanza na hawa kwanza ambao wao kumbe walikuwa na taarifa? Tujiulize ni nani alikuwa anawapa taarifa. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho unajua bado mioyo yetu inasononeka kumpoteza shujaa, kumpoteza mtu shupavu, kumpoteza mkombozi kama Magufuli. Mioyo yetu bado inasononeka. Kwa hiyo sasa katika hali kama hii tena tukaja kusikia tena mtu mwingine anakuja kuongea vitu vya ajabu. Hebu imagine kauli kama hii ya kwamba wembe niliotumia kumnyoa mtangulizi wake na huyu mama yenu, na huo huo wembe ndio nitakaotumia kumnyoa na yeye. Okay, ni wembe wa aina gani au ni kitu gani? Tena kamwambieni mama yenu. Ni ukweli. Je, tukienda tukimwambia mama kuwa bwana wembe, hebu jiandae, na yeye akiamua kuchukua hatua, ni nini kitakachotokea?
Kwa hiyo hilo ni jambo ambalo nikaona hapana, hili ni jambo, si jambo zuri sana sana na si afya sana sana kwa serikali. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo, kwa sababu bado watu tuko tuna maumivu ya kupotelewa au kuondokewa na kiongozi wetu ambaye alikuwa ni shupavu kweli kweli, ambaye ni Mheshimiwa John Joseph Magufuli. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo nimependa hapa tuweze kidogo kuliangalia kidogo sisi wana DOM Battalion. DOM Battalion ni Disciples of Magufuli Battalion, yani kikosi kazi cha wanafunzi wa Magufuli kuenzi yote aliyokuwa akiyaongea na aliyokuwa akiyafanya. Ndio hasa maana hasa ya DOM Battalion. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana sana kwetu ya ambao ni wana DOM Battalion, jambo la kujiuliza. Lakini nije kwenye kipengele kingine, kipengele cha pili, ambacho kipengele hiki nitakuwa naangalia kwa sababu unajua uhuru wa habari na wenyewe una mipaka yake. Lakini uhuru wa habari unapokuwa hauna mipaka, matokeo yake ndio tutaingia kwanza kuwatukana viongozi, matokeo yake ndio tutaingia kwanza kuongea vitu vya ajabu ambavyo kila mtu akitusikiliza anaanza kujiuliza kwamba hawa watu vipi, wana akili au ni nini hasa kitu kinachoendelea hapa. Katika kuliongea hili na naliongea hili, naomba sana sana sana, kuna watu wananiambia najipendekeza kwa Rais Samia Suluhu Hassan ili anipe cheo. Maneno hayo mliongeaga hata wakati Magufuli yuko hai, nilikuwa naongea sana kuhusiana ni namna gani ambavyo Magufuli amekusudia na ana nia ya kututoa Waafrika, ya kututoa Watanzania kwenye utumwa na mikono ya wazungu, lakini nikawa naambiwa endelea kujipendekeza baba, utapewa cheo, na mpaka leo bado namuongelea Magufuli na hayuko. Sijui hicho cheo ataenda kunipa huko mbinguni, mimi hata sielewi. Lakini hii yote ni kwa sababu ya kukosa uzalendo. Ukikosa uzalendo utaanza kuongea vitu vya aibu na vitu vya ajabu ajabu. Lakini mimi siko hapa kuongelea kitu cha namna hiyo eti kwa sababu ninatafuta cheo. No, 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 no. Mungu amenipa hii huduma ya ualimu na mimi ninatumika vizuri sana kwenye huduma ya ualimu, sihitaji cheo kingine chochote, ila tunaongelea kuhusiana na uzalendo. Sasa nilichokuwa nataka kukiongea hapa ni nini? Kwanza, tukienda kwa kigezo cha demokrasia, tunaposema kwamba demokrasia, mwanzilishi wa demokrasia ni nani? Kwa sababu kwenye demokrasia you can speak anything na utaongea chochote na hakuna mtu yeyote utakayemwambia kuingilie, kwa sababu tu ya kigezo kinachoitwa demokrasia. Unaweza ukatukana kwa sababu ya kigezo kinachoitwa demokrasia. Kwa hiyo sasa hapa nataka niangalie hiki kitu hapa, kwa sababu huyu ni kiongozi huyu Samia Suluhu Hassan ni kiongozi ambaye kimsingi mtu yeyote anayejaribu kwanza kuongea kinyume au kuongea vitu vya ajabu, hii haikubaliki. Ndio maana katika ukuu wa Mwafrika tuna sheria 42 ambazo zinatuongoza, na katika zile sheria 42 kuna sheria inayosema usimtukane baba yako au mama yako. Mtu akishakuwa kiongozi, kama ni wa kike ni mama yako, kama ni wa kiume ni mama yako, kwa sababu Mungu ndo amepanga yeye awe kiongozi. Nafikiri Mungu alishindwa kuto kumweka yeye Rais Samia Suluhu Hassan awe kiongozi wa Tanzania. Kama Mungu alimleta Magufuli, alishindwa vipi kumleta mwingine ambaye naye angekuwa? Maana hapa unajua kuna vitu viwili hapa lazima tuweze kuvielewa. Kitu cha kwanza ni kwamba Magufuli alikuwa ni mjamaa, lakini Samia Suluhu Hassan yeye ni mwanadiplomasia, na diplomasia mnajua matokeo yake ni ya namna gani. Lakini unadhani Mungu alishindwa tena kumrudisha mjamaa tena mwingine mpaka akamleta huyu? No, Mungu ana makusudi yake. Mungu ni Mungu mkuu sana. Sasa mtu hauwezi ukaanza kuongea vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo Mungu asingeshindwa kumleta mtu mwingine, lakini maadamu amemleta Samia Suluhu Hassan kuwa ndio kiongozi wa nchi, wote tunatakiwa tumheshimu kama kiongozi, na siongei haya kujipendekeza. Mtu mwingine anasema oh, unajipendekeza, umeanza kujipendekeza. No, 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 siongei kujipendekeza. Hapana, hapana. Hiyo utakuwa unanikosea heshima na utakuwa unanikosea adabu. Ninaongea kusaidiana mimi na wewe. Kwa nini? Kwa sababu Kwa mtu anayesema vibaya kwa zamani, zamani zile, zamani za wafalme, adhabu yake ingekuwa sijui ya namna gani. Lakini Roman Empire ilikuwa na adhabu kama 15 kama sikosei, ambazo kimsingi ulikuwa ukimsema kiongozi vibaya, matokeo yake basi wewe ungeweza kuyaona yalikuwa ni matokeo ya namna gani. Kulikuwa na adhabu ambazo zilikuwepo. Lakini Misri zamani pia kulikuwa na malikia, kulikuwa na wafalme waliokuwepo wale mafarao, lakini na wenyewe ungeweza kuwasema vibaya. Ndio maana ukiangalia kwenye nini zile za zamani za Misri, ukiangalia katika zile sanamu utaona hapa kuna alama ya kobra. Kwa nini alama ya kobra? Kwa maana kwamba ukimsema kiongozi vibaya atakutemea sumu, na hiyo sumu akikutemea, nafikiri unajua sumu ya kobra iko namna gani. Kwa hiyo hili ni jambo la msingi sana, lakini nataka niende kidogo Korea Kaskazini. Korea Kaskazini kuna mama mmoja ambaye alikuwa ni mke wa pili wa Kim Sang Il, ambaye Kim Sang Il ni babake na Kim Jong Un. Na huyu mwanamama anaitwa Kong Yong Hui. Ndio huyu mwanamama huyu ambaye ni mama wa vijana hawa watatu, ambao wawili sasa ndio hawa wanaitetemesha dunia, hasa hasa Marekani, ambaye wa kwanza alikuwa anaitwa Kim Jong Chul, yuko Korea lakini hasikiki sana huyu mwamba. Alafu wa pili ni Kim Jong Un, wa tatu ni dada yao anaitwa Kim Yo Jong. Kim Yo Jong. Na huyu mama ambaye jina lake alikuwa anaitwa Kong Yong Hui, huyu mwanamama jina lake ni Kong Yong Hui, alizaliwa mwaka 1952 na alifariki mwaka 2004, lakini aliolewa kama mke wa pili na Kim Sang Il babake na Kim Jong Un mwaka 1977. Na huyu mwanamama Korea Kaskazini hauwezi ukawa kiongozi kama haujatoka kwenye tumbo la huyu mwanamama ambaye ni Kong Yong Hui, ambaye ana kule ni wanamuita respected mother. Na huyu mwanamama sasa mama wa hawa vijana wawili ambaye kwa sasa ni marehemu hayupo, huyu mwanamama Kong Yong Hui, huyu mwanamama amepewa cheo ndani ya Korea, anaitwa Mama Mtakatifu wa Pyongyang, aliyezaa hawa vijana ambao wameifanya Korea imekaa kwenye ramani ya dunia. Na huyu mwanamama ukimsema vibaya, ni sheria kabisa ilipitishwa kwamba huyu ni mwanamama, mama mtakatifu wa Pyongyang, na ikitokea umemsema vibaya huyu mwanamama kwa lolote lile, adhabu yako itakuwa ni kifo. Just imagine. Angalia watu wazalendo, angalia watu ambao wana akili kweli kweli. Wamegundua huyu ndio mama aliyetuzalia hawa vijana ambao wanaongoza Korea na kuitetemesha dunia. Lakini nenda ukamseme vibaya uone kitakachokutokea. Ukimsema vibaya huyu mwanamama, kitakachokutokea ni kitu gani? Ni kifo. Na wameweka hivyo, na bado kumbuka, huyu mwanamama bado ni marehemu. Yaani hivi hivi tunavyoongea, kwa sababu 2004 ndo alifariki dunia, lakini bado kuna adhabu. Hata ukimsema vibaya, hata kama ni marehemu hayupo, bado kuna adhabu. Hawa ni wenzetu ambao tunaona kabisa wamepiga hatua na ndivyo hivyo, na hata huyu Kim Yo Jong ambaye ni dadake na Kim Jong Un, huyu ni dada anayeaminika sana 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 ndani ya WPK, chama cha wafanyakazi ambacho ndio kinachoongoza kule ile serikali ya Korea Kaskazini. Kwa hiyo tunaweza kuona au tunaweza kujifunza nini katika hili? Ikiwa tu huyu mwanamama hayupo duniani na kutokuwepo duniani, bado wamempa cheo cha mtakatifu wa Pyongyang, na ukimsema vibaya adhabu yako itakuwa ni kifo. Sasa vipi kwetu huku? Mbona demokrasia jamani, na yenyewe si ina mipaka? Kwa nini lakini unataka kuharibu? Yani kwamba hii demokrasia, kwa nini unataka kuharibu? Kama demokrasia lazima ina mipaka, hata uhuru una mipaka wake. Ndio maana tunasema hivi kwamba tukifika mahali kama hapa, inabidi wakati mwingine katiba tuiweke pembeni, alafu turudi kwenye zile sheria zile za au turudi katika ile heshima ya Mwafrika, turudi katika ile heshima yetu ya Mwafrika kuwa hauwezi ukamtukana na mama yako. Hata Biblia inaeleza wazi, kitabu cha Mathayo 15:4 inasema amtukanaye babaye au mama yake kufa na afe. Kwa hiyo ni Seme tu kwamba hiki kitu alichokifanya huyu bwana kwa kweli amekosea sana sana, ni jambo ambalo sio jambo zuri, na jambo hili wala halikubaliki kwetu sisi kama wazalendo, jambo hili halikubaliki. Huyu ni kiongozi na alisema kwamba mahali popote kuliko kutukana, toa maoni yako. Una maoni yako au serikali mahali unapoona imekosea ikosoe, alafu toa na njia, sio kwamba tena unaanza kunini kuanza kutukana. Ndio maana nikasema kwamba nikiongea hivi naongea hivi kama mzalendo na ninaongea hivi kama Mwafrika katika ile heshima ya Uafrika, kwa sababu bado tunalia na Magufuli wetu, bado tunalia na mfalme wetu, bado tuna, alafu tunasikia mtu mwingine huko anakuja anasema kwamba oh, mimi wembe niliotumia kumnyoa ndio nitamnyolea na huyu. Sasa swali tunalojiuliza, je, ulitumia wembe gani kumnyoa mfalme wetu mpaka akaondoka duniani? Ni wembe wa aina gani uliotumia? Na ndo hawa hawa wanaongea. Tundu Lissu anaonyesha kufurahia sana kifo cha mfalme wetu. Sasa mpaka tunafika mahali tunafurahia kifo cha mtu, just imagine. Sisi tulisikitika tuliposikia kuwa Tundu Lissu amepigwa risasi, kwa sababu kifo sio kitu kizuri, lakini inakuwaje yeye anakuja anafurahia? Na huyu mtu kama ni mzalendo, mapambano kwa nini asiyaendeleze ndani ya nchi yake? Mbona anatoka anaenda nje kama kweli ni mzalendo? Kwa sababu tuna wazalendo ambao tunawajua waliofia ndani ya nchi zao, akiwepo Gaddafi, akiwepo Steve Biko Bantu, walifia ndani ya nchi zao. Na juzi hapa ameenda kuzindua kitabu, amezindulia nchini Kenya, sio kwingine, nchini Kenya. Huyu ndio tunamuita leo hii ni mzalendo ambaye watu wengi wana, yani sijui hata ninaweza kuongea namna gani ili uweze kunielewa, lakini mambo haya kimsingi, ndugu zanguni, ni mambo ambayo hayakubaliki, hayakubaliki. Turudi kwenye misingi ya Uafrika. Mtu kama anaweza akatukana. Nilimsikia mtu mwingine baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kukataa hiyo kwamba hebu tuachane kwanza na katiba kwanza tuijenge, kwa sababu hata Magufuli aliwahi kuongea hiki kitu. Alisema siku zote sijawahi kuongelea mimi kuhusiana na katiba mpya. Kwa nini? Niacheni kwanza niinyooshe nchi. Ndivyo Magufuli alivyokuwa ameongea. Na Rais Samia Suluhu Hassan amekuja huko huko, amekuja ameongelea hilo kwamba no, katiba hebu tuacheni kwanza, sio kwamba sio muhimu, ni muhimu, lakini hebu tuacheni kwanza, tuendelee kwanza, tujenge kwanza nchi. Mtu mwingine nikamsikia anasema nakupa onyo. Kweli unaweza ukampa onyo kiongozi mkuu katika nchi, unampa onyo? Mambo haya mimi ndio yanayonishangaza kweli kweli. Lakini tukirudi kwenye zile kanuni au tukirudi katika maadili yetu ya Kiafrika, jambo hili ni jambo ambalo halikubaliki. Kwa mimi ninaomba sana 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 tuwe makini. Ninaomba sana sana tuwe na weledi na busara tunapoongea. Tujue tunachokiongea hasa, tunaongea ni kitu gani hasa. Kwa hiyo hilo ndilo langu sana ambalo ningependa nikuambie mwana IBM Channel, ambapo nimekuja hapa sasa. Ninarudia tena kauli yangu. Kuna watu wananiambia unajipendekeza ili upewe cheo. Hata kwa Magufuli pia mliniambia hivyo hivyo. Niko hapa kwa ajili ya uzalendo, siko kwa ajili ya kujipendekeza. Mahali ambapo serikali imekosea tutaishauri. Mahali ambapo hata malikia wetu huyu Samia Suluhu Hassan kama mahali ameenda tofauti tutaongea, lakini kwa kushauri, sio kutukana. Na yeye alikataa akasema msitukane, ongeeni, mshauri serikali ifanye nini, na mtoe na njia kabisa kwamba okay, sasa tunaona serikali ingefanya 1 2 3. Kwa hiyo sio kutukana, hatutatukana, hapana. Tutaongea, tutashauri na itakuwa namna hiyo. Wengi wanadhani kwamba niliwasikia watu wakiongea kuwa katiba mpya ndio suluhisho la kila kitu, kwa sababu hata Marekani imepiga hatua kwa katiba mpya, hata China imepiga hatua kwa katiba mpya. Tuende Marekani. Marekani kuna vyama vingapi vya siasa? Hivi viwili, Democratic na Republican. Lakini China kuna vyama vingapi vya siasa? Kuna chama hiki kimoja. Na hata kama mkisema katiba mpya ni ukweli, lakini hata hiyo katiba yenyewe isipofuatwa ni kitu gani kitakachoendelea? Mimi sikatai, sipingi kuhusiana na katiba mpya, lakini tunapoongelea au viongozi wanapoongelea vitu vya msingi, ni jambo la msingi sana sana na sisi tukaweza kusapoti hizo juhudi. Otherwise nikushukuru sana mwana IBM Channel au mwana DOM Battalion. Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Usiache kusubscribe, kulike na kushare pia video zetu ili elimu hii iweze kuwafikia wengi zaidi. Asante sana.